Lakini suala la kuchukua mchanga katika kaburi la marehemu, hilo suala lisifanyike. Na wanaokuja wajue kwamba wao wanakuja kuomba dua, wakimaliza kuomba dua waondoke. Lakini nikuombe sana mjomba wa marehemu kwamba hakikisheni watu wanapokuja hapa wanaomba dua na kuondoka. Masuala kama ulivyosema kwamba unakuwa unawazuia wakichukua mchanga, unakuwa unawazuia, endelea kuwazuia, kwa sababu binadamu hatuwezi kumpata ukomo wake. Hatujafahamu huu mchanga wanauchukua kwa ajili gani, na hawa watu ambao wanauchukua huu mchanga wanakwenda kuufanyia nini. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi wenyewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nimesema kwamba nilitolee tamko hili kuhakikisha kwamba waje hapa kama wanavyokuja, kama watakuja gari mbili kama wanavyosema, wakija gari tatu, wakija gari nne, waje, kwa sababu kutabaruku kwa binadamu ndo kazi yetu sisi. Na mwenzetu akishakutangulia anachokihitaji ni dua kutoka kwa wale ambao wako hai. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tunasema hili ni jambo la kawaida, lakini vitendo hivi ambavyo wanavifanya baadhi ya watu kama nyinyi wenyewe mlivyowaona, basi sisi tuseme kwamba hili suala halikubaliki.